Umeingia kwa miguu miwili, nimekuona. Unajionaje huko sasa hivi?
Nikasema alhamdulillah, kwa sababu kwenye maisha bana utumie usta wako vizuri, na mimi nautumia vizuri, naingiza riski.
Mara ya kwanza kabla hujaingia kwenye issue za filamu, nani alikushauri uingie?
Hakunishauri mtu, ni biashara. Biashara shauriwi mtu babu. Ikija biashara nilifanya kutokana na uwezo wangu, ndio umeishia pale.
Okay. Okay, na so far unajionaje? Umeona deal zinakuja juu ya deal.
Nikasema alhamdulillah, riski zinakuja na mtarajie vitu vizuri, na soon inshallah nategemea mkataba mpya kutoka wa China, Uchebe Auto Spare, na ubia nao baada ya spare. Kwa mtegemee vitu vizuri sana. Kwa wapo watu ambao wananiangalia kwa jicho la huruma, kwa jicho la kheri, lakini kwamba tupo tunapambana na inspire vijana wenzangu pia, kwa sababu katika followers 1,400,000 usikose kuna watu ambao wananiangalia nafanya nini. Yeah.
Okay. So kuna Uchebe Auto Spare zinatoka China moja kwa moja.
Of course. Soon inshallah vitu vitakuwa vizuri.
Okay, ni deal na namna gani hili?
Usijali, kama tulivyoita press kule tutaita tena.
Okay. Nirudi kwako na muonekano wako. Umekuwa sasa hivi ukipiga sana gym. Na lengo lako ni nini? Kujiweka fit ama pia kupata deal ya matangazo na nini?
Mimi nafahamu kwa ajili ya afya yangu, sifanyi kwa sababu ya kitu kingine. Yeah.
Lakini warembo wanadatika na kifua chako.
Of course, alhamdulillah niko vizuri.
Eh? Sio haba eh? Nimeona.
I see you Alim Wakachi.
Ngoja tumalize. So far kuna viclip ambavyo vilikuwa nasambaa mtandaoni. Clip kimoja ulikuwa unacheza na kiboxer hivi. Unacheza cheza hivi na kiboxer. Ilikuwa nini ile?
I don't know.
Na wengi walikuwa wanasema Uchebe ni mtu wa dini sana. Kwa nini siku hizi anafanya vitu hivi? Watu walikuwa tunajiuliza imekuwaje Uchebe?
Mimi Muislamu, hujawahi kusikia mimi nimekeuka Uislamu.
Zile clip inakuwaje? Zinaruhusiwa zile?
Naomba uniache ndugu yangu.
Inakuwaje zile clip?
No, unajua kwenye maisha unapitia vitu vingi. Labda nikwambie kitu kimoja, mimi bado Muislamu na namshukuru Mwenyezi Mungu na hofu ya dini. Na ndio maana unajua kuona mimi kijana nina pilet au na matatu au na kunywa pombe. Kwa hiyo nikifikia hatua hiyo sema Uchebe kauacha Uislamu, lakini mimi al-Muslim na ninakufa na shahada tu.
Kwa hiyo viuno ni kama kawaida tu.
Sijui.